Ninapendelea zaidi wewe ambaye utakayefungua ujumbe huu, hebu fuata mpaka mwisho. Kabla ya kuanza ujumbe huu, nataka niweze kuimba wimbo moja fupi ambao utakaotubariki na utakaotuwezesha pia kuendelea na somo hili. Amen. Jehovah est son nom. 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 Nous disons puissant guerrier, puissant guerrier, fort dans les combats, Jéhovah est son nom. Nous disons puissant guerrier, puissant guerrier, fort dans les combats, Jéhovah est son nom. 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 Nous disons puissant guerrier, puissant guerrier, fort dans les combats, Jéhovah est son nom. Ndiyo, Bwana asifiwe. Wimbo unasema Jehova ndiyo jina lake, ni mkuu, ni mkuu wa vita, ni mwenye nguvu katika vita. Ndiyo, bila kuchelewa, wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya YouTube, usisahau kusubscribe chaneli yetu UWM TV, ama unaandika Mtume Michael Monga, utatupata kwenye YouTube na utaendelea kubarikiwa matendo makuu ya Bwana pamoja na ujumbe mbalimbali na masomo mbalimbali yanayoweza kukuimarisha katika roho. Na Bwana akubariki. Leo Bwana amenipa ujumbe ambao na upendeleo wa Mungu na kutaka kwa Mungu ni kwamba ujumbe huu uweze kutembea dunia nzima, watu wote waweze kuusikia, ili wewe ambao una maswali ambao haina majibu, ni Mkristo unaomba sana, miaka 5 kanisani, umeokoka sasa yapata miaka 20, wengine mpaka miaka 60 makanisani, haoni mafanikio, hauoni maendeleo. Kwa hiyo dawa yako iko hapa. Ni mambo kadha wa kadha ambayo Yesu anatufunulia ili tuweze kufikisha kwa ulimwengu wote. Kichwa cha neno hichi kinasema enzi ya Mungu. Enzi ya Mungu ndiyo mwamuzi wa kila kitu. Enzi ya Mungu ndiyo inayoamua kila kitu katika maisha ya wanadamu. Enzi ni kitu gani? Tunapoona enzi tunaona ufalme. Yaani hapatakuwa na ufalme pasipokuwa na enzi. Ni lazima kwanza enzi iwepo, mahali ambapo mfalme mkuu atakaa. Na katika enzi tunaona ufalme, tunaona mkuu, mtawala anayekalia kiti cha kifalme. Na mahali penye kiti cha kifalme, mahali penye kiti cha mwenye mamlaka, hapo panaitwa enzi. Enzi ni nyingi sana duniani, lakini leo Bwana amenipa neema ya kufunua enzi yake. Enzi yake, enzi ya Mungu, ni enzi ambayo inazungukwa na viumbe hai 4 na wazee 24 wanazunguka enzi ya Mungu ambao ni kiti cha enzi cha Bwana. Kwa hiyo bila kuchelewa, nitaomba tafadhali upate kuelewa somo hili. Kuna enzi ambayo ni enzi ya dunia na kuna enzi ya mbinguni ambayo tunajua mtawala ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kila familia ina enzi. Tunaposema enzi, tunaona kiti cha utawala, tunaona ufalme, tunaona nguvu na mamlaka. Kila ukoo ina enzi, kila familia ina enzi, Kila nchi ina enzi na kila mkoa una enzi yake, na hata kwenye mitaa yetu tunaoishi, kwenye mtaa unaoishi kuna enzi, na hiyo enzi kuna mtawala, na huyo mtawala ndiye anayetawala mtaa wenu. Kwa hiyo kuna enzi ya mkoa, na kwenye enzi ya mkoa kuna yule anayetawala katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kuna yule anayetawala. Kwa hiyo huyo ndiye anaye control watu walioko chini yake. Bila kuchelewa ninaenda taratibu taratibu. Ni kipengele cha kwanza inaitwa introduction.